Oh. Baada ya haya nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe zote nne za dunia, wakizuia pepo nne za dunia, ili upepo usivume nchi kavu, wala pop, alternative pop, indie pop ni wala kwenye mti wowote. Kisha nikaona malaika mwingine akija kutoka mashariki, akiwa na muhuri wa Mungu aliye hai, akawaita kwa sauti kuu wale malaika waliokuwa wamepewa mamlaka kuidhuru nchi na pop, alternative pop, indie pop, akisema, msidhuru nchi wala pop, alternative pop, indie pop, wala miti mpaka tutakapoweka mihuri kwenye vipaji vya nyuso za watumishi wa Mungu wetu. Ukombozi hutoka kwa Mungu wetu. Ukombozi hutoka kwa Mungu wetu aketie katika kiti cha enzi na kwa Mwana Kondoo. Ndipo nikasikia idadi ya wale waliowekewa mihuri, watu 14,4,000 kutoka katika kila kabila la Waisraeli: kabila la Yuda 12,000, kabila la Rubeni 12,000, kabila la Gadi 12,000, kabila la Asheri 12,000, kabila la Naftali 12,000, kabila la Manase 12,000, kabila la Simeoni 12,000, kabila la Lawi 12,000, kabila la Isakari 12,000, kabila la Zabuloni 12,000, kabila la Yusufu 12,000, kabila la Benyamini 12,000. Umati wa watu waliokombolewa wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi. Ukombozi hutoka kwa Mungu wetu, Mungu wetu. Ukombozi hutoka kwa Mungu wetu Ai, aketie katika kiti cha enzi na kwa Mwana Kondoo. Kisha nikatazama nikaona umati mkubwa wa watu ambao hakuna mtu awezaye kupahesabu, watu wa kila taifa, kila kabila, kila jamaa na kila lugha. Walikuwa wamevaa mavazi meupe na wameshika matawi ya mitende mikononi mwao, na walikuwa wakisema kwa sauti kuu, ukombozi hutoka kwa Mungu wetu. Ukombozi hutoka kwa Mungu wetu. Ukombozi hutoka kwa Mungu wetu Ai, aketie katika kiti cha enzi na kwa Mwana Kondoo. Amina. Sifa na utukufu na hekima na shukrani na heshima na nguvu.